Ofisi hii ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeanzishwa chini ya ibara ya 59(1) ya Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977.
Makala maalum kuhusu kliniki ya sheria na mafanikio ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, uzinduzi na kamati ya ushauri wa kisheria bila malipo mkoani Mwanza, Februari mwaka 2025. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu ni moja ya ofisi nyeti nchini ambayo husaidia serikali katika ushauri wa sheria. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ndio mshauri namba moja katika masuala yote ya sheria nchini. Mbali na hilo, ni yepi majukumu mengine ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali?
Jukumu kubwa la ofisi hii ni kuishauri serikali katika masuala yote ya kisheria ndani na nje ya nchi, katika maeneo kwanza, maeneo ya uandishi wa sheria, urekebu wa sheria, ufasiri wa sheria, upekuzi na uchambuzi wa mikataba mbalimbali ya kiuwekezaji na masuala yote yanayohusu ushauri wa kisheria katika nchi yetu. Lakini pia ofisi hii inakuwa inaiwakilisha serikali kitaifa, kikanda na kimataifa katika masuala yenye maslahi mapana kwa taifa letu, kama namna ambavyo ibara ya 59(3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyoyaainisha na sheria yetu ile ya utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa maana ya sura ya 268. Sasa majukumu ya msingi ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa mujibu wa hati ya idhini ya Rais ya maboresho ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kupitia tangazo la serikali namba 48 la mwaka 2018, ofisi hii inatekeleza majukumu yafuatayo. Kwanza ni kuishauri serikali juu ya masuala yote ya kisheria kama nilivyosema pale awali, ikiwemo mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania ni sehemu ya mkataba ama ina maslahi katika mikataba hiyo. Tunaweza kuwa sehemu ya mkataba au tunaweza kuwa sio sehemu, lakini tuna maslahi katika mikataba hiyo. Kwa hiyo jukumu la ofisi hii ni kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali na kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa yanazingatiwa. Lakini pia kutoa ushauri kwa wizara, idara zinazojitegemea na taasisi mbalimbali za serikali kuhusu mchakato wa utungwaji wa sheria na masuala mengine yanayohusiana na sheria. Sasa ni lazima tuwape miongozo ili kuhakikisha kwamba mchakato mzima wa utungwaji wa sheria unakwenda kwa mujibu wa taratibu na kanuni na miongozo mbalimbali ambayo tumejiwekea kama taifa. Lakini pia vile vile kutoa ushauri stahiki wa sheria zilizotungwa na Bunge, hii pamoja na sheria ndogo pamoja na maazimio mbalimbali, lengo likiwa kwa muktadha ule ule kuhakikisha kwamba sheria hizo au sheria ndogo hizo au maazimio hayo basi yanaandaliwa kwa mujibu wa sheria na yanakidhi matakwa ya sheria na kuakisi maslahi ya taifa letu kwa ujumla. Kwa hivyo tunaandaa miswada ya sheria kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni tukifuata misingi hiyo hiyo, lakini na kuhakikisha kwamba utafiti wa kina umefanyika kabla ya miswada hiyo kuweza kuzaliwa na hatimaye kuweza kufikishwa bungeni. Lakini kuandaa hati zote za kisheria na maazimio kwa ajili ya kuidhinishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kushauri na kudumisha uhusiano kati ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa lengo la kuleta ufanisi kuhusu suala lolote lililopo mahakamani au katika mabaraza.
Lakini na pia vivyo kupokea taarifa na kushirikiana na ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa lengo hilo hilo la kuhakikisha kwamba mashauri yote yanaendeshwa huko yanaendeshwa vizuri. Lakini tuna jukumu la kuwasimamia maafisa sheria na mawakili wa serikali wote walioko katika wizara, walioko katika idara na taasisi za serikali katika kutekeleza majukumu yao kisheria. Lakini pia vile tunashiriki katika kudhibiti nidhamu za mawakili wa kujitegemea kupitia kamati ya maadili ya mawakili. Mawakili wa kujitegemea wanapaswa kuwa na maadili. Kwa hiyo tuna kamati ya maadili ya mawakili. Kupitia kamati hiyo tunadhibiti nidhamu ya mawakili wa kujitegemea, lakini kutekeleza jukumu lingine lolote lile ambalo serikali itakuwa imetupatia. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio majukumu ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na ili tuweze kuyatekeleza majukumu hayo ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, ilikuwa ni muhimu sana kuigawanya ofisi hii katika divisheni mbalimbali ili tuweze kutoa huduma zetu hizo vizuri.
Pamoja na kusikia na kufahamu unyeti wa ofisi hii muhimu nchini, ikiwa ni moja ya jukumu linalotekelezwa na ofisi hii, hivi karibuni imeendesha kliniki ya ushauri wa kisheria bila malipo mkoani Mwanza na kabla ya hapo mkoani Kilimanjaro. Je, nini hasa lengo la kuendesha kliniki hizi, lakini pia ni kwa namna gani zinasaidia kutatua changamoto za upatikanaji wa huduma za kisheria kwa wananchi, ukizingatia gharama kubwa zilizopo za utoaji wa huduma hizi?
Kliniki hizi zina malengo yake mahususi. Kwa nini kamati hizi za kisheria pamoja na huduma hii ya kliniki tunazozitoa hivi, malengo yake ni nini? Lengo la kwanza kama nilivyosema la kliniki hizi za kisheria ni kusogeza huduma za kisheria kwa wananchi katika ngazi ya mikoa na wilaya. Na tumeshuhudia katika mikoa ya Dodoma, Kilimanjaro na Mwanza namna ambavyo wananchi wamemiminika kwa wingi katika mabanda yale ambayo tumeyaweka kwa ajili ya kuleta malalamiko yao. Hivyo basi kama tusingekuwa tumefanya hivyo, wasingeweza kufanya kile walichokifanya. Kwa lengo lilikuwa ni kusogeza zile huduma karibu na wananchi, tukitimiza yale matakwa ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akisisitiza juu ya jambo hili, kusogeza huduma kwa wananchi, lakini na kampeni ile ambayo inashabihiana na hiki ambacho Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ile ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Lengo likiwa ni hilo, kusogeza huduma kwa wananchi waweze kupata huduma za kisheria. Lakini lengo la pili ilikuwa ni kuwapunguzia gharama hawa wananchi, kwa sababu huduma hizi kama nilivyosema tunazitoa bure tu. Kwa hiyo anakuja anapata huduma na anaondoka. Mmoja wa shuhuda ambaye nilikuwa namsikiliza pale Mwanza alikuwa hajui nini cha kufanya, na akifikiria swala la kwenda mahakamani anaona gharama zile na nini. Kwa hivyo tulivyopeleka huduma ile wiki ile pale Mwanza, yeye kwake aliona kama ni nyota ya jaa, na alipeleka malalamiko yake, yalitatuliwa pale, na tunaendelea kumsaidia na tutaendelea kufanya hivyo kwa wengine na mikoa mingine ambayo tutakuwa tunaendelea kuzunguka. Kwa hiyo gharama zile tunawapunguzia sababu wanakuja kupata huduma zile bure, na mawakili wa serikali tunawaweka, maana huduma hizi zinatolewa na mawakili wa serikali waandamizi mbalimbali ambao ni wabobezi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wanapata huduma za kiwango cha juu bure. Kwa hiyo ndio lengo la pili. Lakini lengo la tatu, tunataka kuzipunguzia mahakama mzigo, kwa sababu mahakama zina kesi kule ni nyingi mno. Hivi kweli hizi kesi ni lazima zote ziende mahakamani? Inawezekana zingine tunaweza tukakaa tukazungumza, mtu akaelewa, Ukawasuluhisha watu jambo likaisha. Kwa kufanya hivyo unaipunguzia mahakama mzigo mkubwa iliyokuwa nayo. Kwa hiyo hilo ni lengo la tatu la kamati hizi kuanzishwa pamoja na kliniki ambazo ni sehemu ya utekelezaji wa uanzishwaji wa zile kamati. Lakini lengo la tatu, unapokuwa unasuluhisha na kuyamaliza, kama ni swala la ardhi, kama ni swala la kibiashara na kadhalika, yanapoisha unachagiza ukuaji wa shughuli za maendeleo. Unachagiza shughuli za maendeleo, sasa zinakuwa zinaweza kwenda vizuri, na unapofanya hivyo maana yake ni kwamba unachochea ukuaji wa uchumi, ukuaji wa uchumi. Lakini lengo lingine ni kuhakikisha kwamba tunasawazisha yale mahusiano kati ya hao ambao walikuwa wanalalamikiana au kama kulikuwa na mgogoro, likimaliza basi hao watu wanakuwa na amani ya roho na jamii inaendelea kuishi katika mazingira mazuri ya amani, na kila mtu anakuwa anaridhika kwa dhana ile ya tunapozungumzia mambo ya madai haya, kwa dhana ile ya haki wianishi, kwa maana kuwawianisha wale ambao wanakuwa na malalamiko, basi wanaporidhika tunakuwa tumetimiza lengo hilo. Kwa hiyo unakuwa tunazipunguzia kama nilivyosema mahakama.